Je, wewe ni mfanyabiashara, taasisi, kampuni au mtu binafsi na unahitaji kutoa taarifa au kutangaza biashara yako? Kaskazinimix ni online TV inayotoa habari za uhakika zinazowafikia watu wengi. Basi tumia fursa hiyo kutangaza biashara yako. Wasiliana nasi 0718243339. Instagram, Twitter, Facebook pamoja na YouTube tunatumia Kaskazinimix. Na kwambiaje, usisepe bab. Tangaza na Kaskazinimix.
Mambo vipi dada Mima?
Poa poa, ni aje?
Hongera kwa kupendeza.
Asante.
Aisee, bwana ni sister yangu kabisa anaitwa Mima na ni mdau mkubwa sana wa filamu hapa Tanzania. Leo tunaenda kujadili naye mambo mawili matatu, kitu gani kimemvutia katika hii movie na nini anatushauri sisi waandishi wa habari. Dada Mima, leo kuna uzinduzi wa Timamu TV, wanaleta movie yao kali. Wewe labda kama mdau wa tamthilia au mdau wa movie Tanzania, ungependa kusema nini juu ya hili jambo?
Na furaha kubwa kwa sababu competition bado ni ndogo na industry ya filamu imekuwa kama industry ya kubezwa. Watu tumekuwa tukitaniana, tukichukuliana poa kwenye filamu. So I am glad kwamba kuna watu ambao wanaichukulia serious na wanatengeneza. Zamani filamu za Bongo Movie ilibidi ukazipate mtaani ukachukue CD, but right now we're on a red carpet, god damn it, you understand? Black carpet. So nafurahi kwenye sehemu ambayo imefika na nimeona trailer zao, ninaamini kwamba Sema ni bonge moja la movie na nasubiri sana kuliona. I'm really excited kama Mtanzania tu wa kawaida, nafuraha sana kuiona.
Sawa, tumezoea Watanzania tukiwa tunapita katika mambo makubwa kama haya tunakuta red carpet, au leo hii imekuwa black carpet. Wewe unaonaje, labda utofauti gani uliokuwa umetokea?
Kwani lazima tufanye vile vile tulivyozoea, Arifu? Saa zingine tunajaribu na vingine black carpet. Mimi ya kwangu itakuja na blue carpet, mwingine aje na purple carpet. Like, what does it matter?
Sawa. Nimefuatilia katika YouTube, Clouds walijaribu kufanya interview na Kenny, mdau wa tamthilia, mdau wa movie pia Tanzania. Amesema kwamba sasa hivi movie za Tanzania zimeshuka. Wewe hilo unalionaje? Au ile interview uliichukuliaje?
Mi sioni kama zimeshuka, mi naona zipo kwenye stepping stone, mi naiita hivyo. Stepping stone ni jiwe ambalo unalikanyaga ili kufika nafasi kubwa zaidi. Kwa mfano, movie ya Bongo Movie inaposemwa ama inapoongelewa vibaya, hiyo ni stepping stone kwa sababu inaipa nafasi ya kunyanyuka na kufanya better zaidi. Right now kuna watu kibao kibao, kuna Timamu, kuna Bongo Hood Beaches, kuna watu kibao ambao wanajaribu kutengeneza movie za kitofauti zinazo match uhalisia wetu. So sioni kama Bongo Movie imelala, naona kama inakanyaga jiwe ambalo linaisaidia ifike mbali zaidi. So I don't think inalala. Mi naona inaamka tena.
Sawa. Baada ya marehemu kufariki, marehemu Kanumba, inaposemekana kuna vitu vingi katika tamthilia au movie za Bongo zimeshuka. Labda kwa upande wako unaona kwamba angekuwepo Kanumba leo hii, tasnia ya filamu ingepiga hatua gani?
Sijui, mi naona Kanumba alikuwa na mwelekeo wake wa filamu na ni legendary, tutamkumbuka siku zote. Hatujafurahi kufariki kwake, lakini at the same time ametuonyesha njia, na nahisi kusema kwamba movie sio nzuri kwa sababu Kanumba hayupo ni ku downgrade ama ni kuangalia waigizaji wengine wote kama wapumbavu. But at the end of the day kuna njia ambayo ametuonyesha na tupo tunapambana. Michael Jackson hayupo, lakini mziki wa pop upo na unafanya vizuri. Of course hakutengeneza yeye, but it's doing good. Kuna wasanii wengi wengi hawapo, lakini okay, for example yule wa kwenye ile movie inaitwaje, nimesahau, ya Marekani ya Fast and Furious hayupo, jamaa amefariki, lakini bado magari yanaendeshwa.
Oh, ile Fast and Furious, yeah.
Life is moving on. So mi nahisi Marehemu Kanumba amefariki, ametufungulia uwanja, tutautumia uwanja huo kuendeleza, lakini kusema ilikufa na Kanumba wake, it's not right, kwa sababu ni sana kusema hakuna movie imetoka baada ya hapo. There are people that are fighting, wanapambana na wanafanya vitu vizuri sana. Nahisi ni time ya kuviona.
Sawa. Mimi nimekuelewa vizuri sana, ila Watanzania walikuwa wanataka kufahamu zaidi, kwa sababu mimi nakufahamu vizuri kwenye swala la industry ya movie, uko vizuri. Leo hii movie inavyoonyesha kwamba ina mandhari ya kutisha, na nimejaribu kufanya interview na watu wa nyuma wanasema kwamba ni movie ambayo amekosea. Wewe kwa upande wako unahisi yuko sahihi kwa upande wako kwamba movie ya kutisha?
Wamekosea kwa nini? Kwa nini wakosea kwenye movie ya kutisha? Mbona horror movies ziko kibao Hollywood? I think it's amazing.
Sijaiona but I can't wait. Najua itakuwa ni movie kali sana. Mtu yeyote anayetoka nje ya boxi Tanzania kujaribu kutengeneza filamu hatakiwi kusema ametoka nje ya box, hatakiwi kusema kwa sababu hiyo ndo step yetu, hiyo ndo nafasi yetu sisi ya kufika mbali zaidi, na hatuwezi kufika mbali kama hatujafikiria nje ya kitu ambacho kinafanywa kikawaida. So I am excited. Na sioni kama wamekosea kabisa.
Sawa. Labda ulitaka kuwashauri nini Watanzania juu ya hii tamthilia?
Watanzania, supportini movie zetu za Kitanzania. Mimi pia sasa hivi nimeanza kuigiza, mimi ni mtangazaji, lakini nimeanza pia kufanya filamu za hapa na pale. Tusupportini because we're really trying na tunajaribu kutengeneza Tanzania Wood kama ilivyo Hollywood, ilivyo Bollywood. So hebu tuangalieni, tupeni jicho jingine na mwache kutujudge kwamba tuko hivi ama tuko vile. Na Timamu wanafanya kitu kizuri, wapeni jicho jingine muangalie. Yeah.
Rais wetu tulio naye sasa John Pombe Magufuli ni rais wa watu wote. Wewe labda ulitaka kusema nini juu ya rais labda, au ulitaka kuzungumza nini juu ya tasnia ya movie juu ya rais?
Sina comment.
No comment. Ulitaka kumshauri nini rais kwenye industry ya filamu?
Sina comment.
Okay, huyo ni sister yangu kabisa wa nguvu akijaribu kufunga kabisa interview yetu na kuendelea na watu wengine kwenye kujaja, au sio? Usitoke, twende kwa watu wengine ambao tuko nao humo ndani, tuendelee kuona mawili matatu yanayoendelea.